Ya kwanza, Juuko Murshid. Juuko Murshid ana mkataba na Simba mpaka mwisho wa msimu. Juuko Murshid wakati timu imeenda kucheza kama sikosei kwa Ndaziwa alisema anaumwa, ni kweli aliumia, akabaki Dar es Salaam akijiuguza majeraha. Timu ilirudi Dar es Salaam, Juuko akawa ameshatoroka, ameenda Uganda, hakuwepo kwenye kambi ya Simba. Tulirudi hapa tunajiandaa kucheza mechi za mwisho, ametoroka. Hakumwaga kocha, hakumwaga meneja, hakuaga uongozi. Lakini wakati akidai ameumia hawezi kufanya mazoezi, tukasikia yuko Abu Dhabi na timu ya taifa ya Uganda, anafanya mazoezi kule. Tukamwandikia barua ajieleze ni kwa nini asichukuliwe hatua za kinidhamu kwa kuondoka kituo chake cha kazi bila ruhusa ya mwajiri, hata kuongea na kocha, hata kuongea na meneja. Hiyo barua kuijibu mpaka leo. Juzi tena tumemwandikia wakati timu inakuja hapa, timu inaanza kambi, tumemwandikia aripoti kituo chake cha kazi kabla ya tarehe 15. Tumemtumia ile barua, hajaweza kuripoti. Juuko anafikiri kwamba anaweza akalazimisha kuhama. Hawezi kulazimisha kuhama. Na kwa sababu alitoroka kazini, ni kweli mshahara wa mwezi wa 5 hatukumlipa na mshahara wa mwezi wa 6 hatukumlipa. Tutamlipaje mtu ambaye hayuko kazini? Tumemuita aje Dar es Salaam ili tuweze kuzungumza shauri lake, tumshtaki kwenye kamati ya nidhamu, alitoe majibu yake ni kwa nini alitoroka kambini bila ruhusa. Sasa hajafika tarehe 15. Sasa hatua ambazo tutachukua, ina maana tutachukua hatua wanasema ya upande mmoja. Tutachukua hatua ya upande mmoja kwa sababu hataki kufika kituo chake cha kazi na huku akiwa na mkataba. Kwa hiyo kanuni za FIFA zinatulinda, sheria zote zinatulinda. Na usipokuwa ukiwa na mkataba hata ufanyeje huwezi kuondoka. Kama na timu amepata, aje hiyo timu ije izungumze na Simba, ndio atatoa mkataba. Lakini kama anazunguka zunguka tu, basi atakula adhabu, hataenda kokote mpaka mkataba utakapoisha Disemba, atajua atakwenda wapi. Simba iliyokuwa inavumilia wachezaji wa utovu wa nidhamu sio Simba hii. Na hata usajili wetu mmeona umelenga pia kuachana na wachezaji ambao wana matatizo ya nidhamu makubwa, tena a professional player, foreign player. Unajua mchezaji wa nje ukimzungumzia kumsajili ni gharama kubwa sana. Bora basi hata mchezaji loko anakusumbua sumbua, anajua ni mchezaji mzuri loko, lakini mchezaji wa nje kuacha hela ya usajili tu, we pay them in dollars, both signing on fees na mshahara, tunawalipia work permit, tunawalipia residence permit, tunawalipia hela TFF. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kuacha usajili kuna karibu milioni 10 nyingine kwa mchezaji inaongezeka. Na tunawatafutia nyumba, wakati mwingine na usafiri juu, kwa sababu hapa sio kwao, kwa hiyo lazima tutafutie nyumba. Kwa mchezaji mmoja kuacha gharama ya usajili tu anaweza kukugharimu kila mchezaji zaidi ya milioni karibu 20. Sasa mchezaji anakuja hapa hana nidhamu. Sasa we don't know kama wachezaji wa kutafuta nje ya nchi wako wengi tu wazuri. Tutafuta wengi wazuri nje ya nchi wenye nidhamu. Kwa hiyo ndio maana kuna wachezaji mmeshangaa hapa wanapiga kelele kila siku, wengine sio wanapigia simu na wafanyia kampeni fulani fulani huko, sio kafanyaje, sijui kawika huko, wacha wiki kwa ni jogoo. Nidhamu first. Kwa hiyo JUKO ndio hali halisi hiyo. Na hii JUKO sio mara ya kwanza kuingia kwenye matatizo ya nidhamu, ni mara nyingi ameingia kwenye matatizo ya nidhamu. Lakini sasa hivi anavyokuelekea, Simba ina uongozi imara, uongozi unajua sheria, mjibu na kanuni za FIFA. Kwa hiyo atarukaruka tu, mwisho atabidi apige hapa. Ameshaanza kunitext text message kila siku. Naambia sawa, nitakujibu. Njoo kwanza Dar es Salaam.
Sawa bwana. La pili ni kuhusu kambi. Ni kweli mwekezaji alisema tungeweza kwenda Marekani, tungeweza kwenda Ureno, lakini moja ya vitu visingiziwa cha kwanza ni muda ambao upo. Hatukujua kama Champions League pengine inaweza ikaanza karibu hivi. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia hali ya hewa. Hali ya hewa Marekani, hali ya hewa Ulaya pia ni ngumu sana, ni joto sana. Kwa hiyo tulipimwa vitu vyote, lakini sasa katika mfano pre-season hauwezi kufanya zaidi ya wiki mbili tatu. Hebu fikiri unaenda Marekani. Piga mahesabu, unaenda Marekani, masaa mangapi unatumia kule? Alafu kwa usiku huku mchana. Kwa hiyo mpaka uadjust hapo karibu siku 5. Unakaa tena siku ngapi unarudi tena kuja kuadjust hapa, ucheze Simba Day. Kwa hiyo faida na hasara za kwenda kule ukilinganisha na gharama unazotumia, wenzetu tunasema it doesn't worth it. In fact yeye alikuwa anataka sana timu iende, lakini sisi tukamshauri, hata kocha mwenyewe akasema it doesn't worth it. Tungekuwa tuna wiki 6 inge make sense, lakini tunaenda wiki 2 au wiki siku 17, I make sense kwenda Marekani. Kingine ambacho umeuliza ni kuhusu mzee Kilomoni. Nasema kitu hicho hicho, unarudia kitu hicho hicho. Yaani nazungumza kitu hicho hicho, dakika moja unarudia kitu hicho hicho. Kwa hiyo naamini kwamba mzee Kilomoni alikuwa hajapata nani? Barua kwamba yeye sio mdhamini.
Tunataka tupate ufafanuzi kwamba mmesema kwamba sio mdhamini tangia mwaka 2017. Kwa nini mpaka hii leo bado anashikilia nyaraka za Simba kama sio mdhamini? Na kama shikilii tuambie.
Sasa yule alikuwa na hati moja, majengo ya Simba pale ana hati mbili. Sawa? Ana hati moja ameshikilia. Tumemwomba tangu ameombwa tangu enzi Salim Try Again, anaenda kwake mara 10. Mzee Ramesh Patel mdhamini mwenzake ameenda kumwambia lete hiyo hati mara ngapi? Swedi Nkwabi amechaguliwa ameenda kwa mara ngapi? Maana anasema nitakupa kesho, sijui iko wapi, ngoja si unajua mpaka watu wanangu waje waangalie makabati siangalii, mara sijui iko wapi. Sisi tukatangaza kwenye gazeti la serikali kwamba imepotea. Sisi tunatangaza kwenye gazeti la serikali hati imepotea, kwa sababu mzee hajui hata iko wapi. Kila siku anabadilisha lugha, haionekani iko wapi. Sisi tukitangaza serikali zinakupa kopi nyingine. Sasa tuende kumsubiri mpaka atakapotoa. Tumeshapata nyingine ndiye anakuja nayo. Jamani, let's be serious. Kwani wewe si ulichaguliwa? Kwanza mzee Kilomoni alichaguliwa na nani kuwa mdhamini? Si uongozi wa juzi tu hapa. Sasa wamekuja watu wamekuchagua wengine, kwa nini ung'ang'anie? Kwa hiyo sio kweli kwamba hiyo hati ameishikilia kwa makusudi, anafikiri itakwamisha transformation. Haiwezi kukwamisha transformation kwa sababu jamani, ardhi Tanzania ni mali ya serikali. Leo hata ikisema pale Msimbazi na bomoa inaweka kituo gani pale, itakufanya compensation, inachukua hati inabadilisha. Kwa hiyo mtu alikuwa anamshauri kwamba ng'ang'ania hati, alikuwa mshauri vyema. Yeye mzee angekubali, angetoa hati, angesema bwana, pamoja kwamba mimi sikupenda transformation, wengi wamekubali, wape basi narizika. Angekuwa na heshima kubwa kwa Simba, kubwa kuliko mtu yeyote. Lakini njia aliyochukua sidhani kama ni njia nzuri, kwa sababu 99% wamekubali mabadiliko. Sasa wewe 1% na kwa nini ung'ang'anie kwamba sio mabadiliko? Kuhusu barua nilikuwa nimekueleza, barua alijua kwamba yeye sio mdhamini na mwanasheria wako. Kwa nini ile kesi waliwithdraw? Kwa sababu ilikosa nguvu, wakajua sio wadhamini. Iliishia wapi ile kesi? Bado alikuwa hajui. Wakili wake amejua, kamwandikia mpaka na hakimu kwamba kweli bwana, huyu mzee sio mdhamini, wadhamini ni hawa hapa nimeatacha. Bado anasema hajui. Kwa hiyo wakili wake akumwambia kwamba sio. Swali lingine. Okay.
Mtendaji, nitaka kujua umesema Simba
Hebu jamani,
Kiswahili.
endelea bwana, endelea. Endelea.
Simba bado mna usajili wa mchezaji mmoja. Kikosi jana kimeingia kambini. Huyo mchezaji